Alright. Tulishaagizwa sana kwamba tutafute wa kufanana nao kwa sababu ndege wafananao huruka pamoja. So na uhakika Tanzania kama taifa tumeshapata wa kufanana naye. By the way, tumeshapata wa kufanana naye kwa sababu Amplify inafanana na wewe, lakini pia benki ya NMB inafanana na wewe. Yes, inafanana na wewe na inafanana na kile ambacho unakihitaji. Imagine sasa hivi tuna tawi ambalo linafanya kazi 24 hours. Kama uko Dar es Salaam, yes, unaweza ukaaga home kabisa. Yaani ni kitu cha kawaida, kitakuwa kitu cha kawaida kabisa nyumbani ukaaga saa 5 usiku unaenda zako benki. Ukaaga saa 8 usiku unaenda zako benki. Inawezekana kabisa kwa sababu sasa hivi tawi la NMB mtaa wa Kongo Kariakoo linafanya kazi 24 hours, linafanya kazi saa 24. Yaani hata ukiamua zako kwenda benki saa 11 alfajiri ni fresh kabisa. Inawezekana sio tu kwa sababu unafanya biashara Kariakoo ndo maana unalihitaji hilo tawi, lakini inawezekana una kazi zako Bunju, inawezekana una kazi zako Tegeta, inawezekana una kazi zako labda wapi sijui, imetokea ghafla unataka kufanya safari usiku ama vipi, lakini kwa namna yote ile unahitaji benki. Yes, unaenda zako usiku, unaenda zako fresh kabisa, hamna foleni, hamna nini. Na inawezekana hata sio kwamba unahitaji sana au umekwama sana au ni emergency, lakini uliona mchana ni jua joto, ukasema ngoja nitulie zangu mimi saa 5 saa 6 usiku ndo nitaenda zangu benki. Imagine, special thanks kwa NMB, wameishi na sisi vizuri na tunakaa kaa watu, yeah? Sawa. Kitu cha kuzingatia sasa hivi ni Amplify ambayo ipo kwenye page number 4 on your radio, na mimi ni Blue Boy Millard Ayo kwenye radio yako right now kutokea 88.5 Dar es Salaam, okay? Sawa. Ni mida ya page number 4 sasa hivi. Kwenye hesabu ya Amplify kwenye page number 4 leo inatokea kwenye sekta ya joto. Tumeona taarifa na inahusu mambo ya joto na kwamba kwa nini joto ni hatari. Wanasema wataalamu, au swali linauliza kwa nini wataalamu wa mambo wanasema joto kali la chumbani ni hatari kwa figo na moyo wako? Shirika la Afya Duniani WHO wanasema chumba chako kiwe na joto angalau la centigrade 18. Je, hicho chumba chako kina joto la namna hiyo? Hiyo ni angalau. Joto la daa ni kali kwa sasa. Wataalamu wa afya pia wanasema kwamba kuwa na joto kupita kiasi au baridi kupita kiasi kunaweza kuwa hatari kwa afya yako ewe mwanadamu. Kwa nchi zenye hali ya hewa ya wastani au baridi, Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kuwa joto la chumbani liwe angalau centigrade 18 ili kulinda afya dhidi ya madhara ya baridi. Kuishi kwenye mazingira baridi na yenye unyevunyevu kunaweza kusababisha madhara kwa afya ya mwili na akili, ikiwemo kuongezeka kwa pumu, madhara kwa figo, hatari ya ugonjwa wa moyo, wasiwasi pamoja na msongo wa mawazo. Lakini je, ni kwa namna gani joto chumbani linaweza kuwa hatari kwa figo? Maana unaweza joto na figo unaweza kikawaida kawaida ambayo sio mtaalamu unaweza kusema ina connect vipi hapo, inaungana vipi? Wanasema ni hatari kwa figo pamoja na moyo wako. Sasa kwa nini watoto ni hatari zaidi? Kwa sababu hiyo ripoti imefafanua hivyo pia. Tunaye Dr. Sizia kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili kwenye hesabu ya Amplify, na hii ni page number 4 kwa leo. Dr. Sizia, karibu kwenye countdown, karibu kwenye page number 4.
Tunapozungumzia mwili, mwili unafanya kazi kupitia vichochezi vyake.
Okay.
Na hivi vichochezi tunaita ni hormones. Na siku zote hormones huwa ni vinatengenezwa kwa protini. Sasa protini ni vichochezi ambavyo huwa vinafanya kazi kutegemea joto maalum. Ina maana kwamba joto lisizidi sana ama joto lisishuke sana. Inapokuwa imetokea joto limezidi au limeshuka sana, ina maana kwamba hivi vichochezi au hormone inashindwa kufanya kazi yake vizuri. Tunapokuwa tunazungumzia viungo kama moyo, tunapozungumzia viungo kama mapafu au figo, vyote hivyo ili kusudi viweze kufanya kazi zake vizuri inategemea hizi hormones. Sasa kuna utofauti kati ya mtu mzima na mtoto. Ipo tofauti. Na ndio maana tunasema kwamba mtoto ni mwepesi sana kuathirika na mabadiliko ya hili joto.
Okay.
Tofauti na mtu mzima, kwa sababu mtu mzima yeye ana mafuta kwenye mwili wake. Haya mafuta yanakuwa kama insulator, kama kinga ya kuzuia joto lisipotee kwa wingi au joto lisije ndani kwa wingi.
Okay. I say. Huo ni ufafanuzi wa daktari kutoka hospitali ya taifa Muhimbili, anaitwa Dr. Sizia kwenye sababu ya Amplifier page number 4. Asante kwa mida yako kwenye countdown. Amplifier ya page number 4, Amplifier yenye pepa 4 inaishia hapa kwa leo. Of course, na hii ndo Amplifier ya mwisho kwa wiki hii. Mpaka mida hii raha inaongoza huku shida ikiwa haijapata kitu. Raha inaongoza kwa sababu tunayo Yas. Yes, ni wakati wetu na Yas, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Kusema ukweli, nimekuwa situmii sana Bustisha kukopa pesa, lakini recently nimekuwa nikitumia sana hiyo pesa. Nimekuwa nikitumia sana Bustisha pale ambapo unataka kumtumia mtu pesa afu salio halijakamilika, basi unatumia Bustisha pale. Na kiwango changu cha Bustisha sasa hivi naweza nikakusomea kabisa bana. Yas, unyama ni mwingi sana. Yas wananiambia sasa hivi naweza nikakopesha shilingi 60,000 na 68,000. Naona hiyo message sio imeenda wapi hapo. Yeah, kama 60,000 na hivi sasa hivi ndio kiwango changu cha kukopesha kimefikia hapo. Ukiwa unatumia application ya Yas, kuna vingi utavivuna, kuna vingi vitakuwa ni rahisi sana kuvitumia. Kumbuka application ya Yas ni mapinduzi mapya kabisa kwenye ujio mpya wa au sura mpya ya Yas. Kumbuka hii ni application pia ambayo hata kama kwenye Ijumaa kama hizi unafanya zako malipo, unawalipa sio wafanyakazi au unalipa watu kina nani, unaweza ukawatumia pesa mpaka watu watano kwa wakati mmoja. Yaani watu watano ukawatumia pesa kwa wakati mmoja. Sio tu mambo yale ya kwanza, uanze namba ya fulani, uanze kuiweka tena, umtumie pesa, ukishamaliza urudi tena kwenye kutuma pesa, umtumie, weke namba ya mtu mwingine, utume pesa. Hapana. Sasa hivi unaweza kutuma pesa kwa watu watano mfululizo. Kama una smartphone, hizi ndio faida za kuwa na smartphone. Yes, ipakue application ya Yas, inapatikana kwenye Google Play Store pamoja na Apple Store kwa jina la Yas. Tukae kama watu. Inaitwa Mixx by Yas. Application yenyewe uki download, kwa mfano kama mimi hapa natumia iPhone, inaitwa Mixx Tanzania. Inaitwa Mixx Tanzania. Ukiandika hata Mixx by Yas zitakuja, tutaziona mwenyewe, ni legit pale fresh unyama, yeah. Amplifier Clouds FM inaishia hapa kwa leo, na hii ni production ya Millard Ayo kutoka kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village Mikocheni. Asante kwa mida yako kwenye countdown ya Amplifier. Nyingine utakutanishwa nayo tena Jumatatu mpaka 10 mpaka 12 jioni. Jahazi pamoja na News Flash coming up next. Ukinikosa kwenye radio utanipata kwenye MB zako, hakikisha. Sababu napata breakfast Instagram, nakula lunch pale TikTok, na nashinda TikTok pia at Millard Ayo, MILLARDAYO.